Ni siku ya leo ambayo inaingia tena kwenye orodha ya siku zangu chache ambazo nimefurahi zaidi katika maisha yangu. Leo nimekutana na mchezaji wa zamani wa timu ya nyumbani ya Moro United, baadaye akacheza Simba Sports, lakini pia ni mchezaji ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa sana katika timu ya taifa ya Tanzania. Anaitwa Amri Kiemba Ramadhani. Sasa hivi pia ni mchambuzi wa masuala ya soka katika kituo cha redio cha Clouds FM. Brother, mambo vipi?
Alhamdulillah.
Mambo yanaenda?
Nashukuru Allah mtaji.
Ni namna ambavyo unaonekana you looking good, bado uko smart, una nguvu zako. Mtu anaweza kusema una miaka 23, 24, lakini ni chuma cha miaka 80. Hongera kwa hilo bro.
Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa sababu pia mwili ni kitu chochote ambacho cha thamani unapaswa kukitunza. Kwa hiyo kuna watu nimekuwa nao sasa hivi ukiwaangalia ni wakubwa zangu kwa muonekano, lakini kwa miaka ni wadogo zangu. Kwa hiyo hata watu wengine wanapaswa kutunza mwili kama kitu pekee ambacho kinaweza kumsaidia kufikia malengo yake ambayo anataka kuendea.
Sawa, mimi nikisema umecheza kwa mafanikio namaanisha tangu ukiwa Moro United, kwa sababu ulitoka Moro United ukaenda Simba Sports na safari yako ya mpira ikawa imeenda vizuri kwa nafasi hiyo. Mimi nataka nijue the moment unapigiwa simu ama unapata taarifa ya kwamba Amri Kiemba unatakiwa ukajiunge na mabingwa wa Simba Sports ile miaka 2009 2010 kama sikosei. How do you feel kwa kipindi kile? Yaani ulihisi nini?
Kwa bahati nzuri kwangu ni kwamba 2004 nilikuwa nacheza Kagera Sugar. Na nilikuwa natakiwa na vilabu viwili vyote kwa Simba na Yanga, na 2005 nilisaini kwenda Yanga. Kwa hiyo hata 2009 nilikuwa na saini kwenda Simba. Kwangu haikuwa habari ya kushtua, lakini pia ni habari nzuri kwa sababu ndio miongoni mwa vilabu ambavyo vinaweza kutangaza ndani na nje ya nchi kwa sababu ndio vinashiriki michuano ya kimataifa. Kwa baada ya kucheza Yanga nilienda kucheza Zanzibar kidogo kwa msimu mmoja, nikarudi bara, kwa hiyo nikawa sina tena ile fursa ya kutoka nje kimataifa, lakini nilipopata nafasi ya kupigiwa kwamba Simba nao wananihitaji, ilikuwa ni fursa nyingine tena ya kurudi kwenye soka la kimataifa kwangu mimi. Kwa hiyo ilikuwa pia ni jambo kubwa kwa wakati huo.
Naam, na wakati unaenda Simba najua ulikutana na mabingwa wengine, kwa sababu hiyo Simba yako nadhani pia uliwahi kucheza na kina Mbwana Ali Samatta na mabingwa wengine. Lineup ambayo ukikaa mwenyewe unasema da, kweli ilikuwa Simba ambayo sio masiara kwa kipindi chako. Lakini
Kwa wakati huo ilikuwa sehemu ya golini alikuwa ni Kaseja ambaye alikuwa ameshatengeneza mizizi na utawala kwenye eneo hilo, na kulikuwa hamna mtu wa kuweza kumtingisha. Lakini upande wa kulia alikuwepo Cholo, alikuwa anaitwa Nasoro Cholo ya.
Zanzibari.
Ya. Kushoto alikuwepo Amiri Maftah ambaye naye alikuwa amesha yani ndio timu ambayo ilikuwa inategemewa kila wakati kuwa inacheza. Katikati ilikuwa ni either Nyoso acheze na Joseph Owino ama Yondani acheze na Joseph Owino. Kwa hiyo Nyoso na Yondani walikuwa wanapishana, ila Joseph Owino kila wakati yupo ndani ya kiwanja. Na eneo la midfield ya chini ilikuwa either acheze Banka ama acheze James Santo. Kwa hiyo ilikuwa kuna ushindani huo, lakini mara nyingi kwa mwanzo alikuwa Banka akipata nafasi sana ya kucheza na alikuwa akicheza vizuri. Kwa eneo la katikati ambao ni kiungo ushambuliaji alikuwepo yuko Echesa, nikuwepo niko mimi, lakini kwa mujibu wa utaratibu wa Fili alikuwa anacheza Echesa na mimi nikiwa nacheza kama winga upande wa kulia kwa ajili ya kujaza midfield wakiwa wengi. Mshambuliaji kulikuwa wapo wengi, lakini Musa Hassan Mgosi ndo alikuwa lazima yeye acheze, na either acheze Okwi atokee pembeni au acheze pale Dabo au acheze Sunzu pale kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo hiyo ndo listi ambayo mara kwa mara ilikuwa inajirudia.
By the way, iko kikosi ama hao jamaa ambao ulikuwa nao kwenye lineup mara nyingi hapo Simba, nadhani pia ilipelekea hata kocha ama uongozi wa timu ya taifa kwa kipindi kile kukuita mara kadhaa katika timu ile ya taifa. Mimi nikisema leo nina furaha namaanisha wakati hiyo miaka 2011 2000 na ngapi ndio kusikiliza mechi kati ya Taifa Stars na Cote d'Ivoire, nadhani kuna timu hiyo Cote d'Ivoire alikuwa mtu mmoja tu Yaya Toure, na kinachofanya ni kukumbuke ulifunga goli katika dakika za mapema kabisa, kama sio dakika ya tatu ya nne ya pili hivi humo, unafunga goli la kwanza, anachomoa Yaya Toure, alafu kuna anakuja kufunga tena Yaya Toure, baadaye mna Level mambo yanaenda vizuri, lakini mwishoni kabisa mwa kipindi cha kwanza Yaya Toure anapiga goli lake la tatu, na ile mechi nakumbuka tulipoteza kwa magoli.